Na kwa nini kila mtume kaja kuhimiza takwa? Na kwa nini kila dini inahimiza takwa? Yakulu tabaraka wa taala, innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun inna kadhalika najzil muhsinin. Katika faida nyingi watakazozipata wenye kushikamana na sifa ya takwa, Allah anasema wenye kushikamana na takwa fi dhilalin, watakuwa katika vivuli siku ya Kiyama, watakuwa katika vivuli vya peponi. Wa uyunin, watakuwa katika chemchemu, chemchemu za maji, chemchemu za maziwa, chemchemu za asali, chemchemu za yale maji ya vijana. Wote watayakuta maji hayo huko peponi, ila maji ya vijana ya huko hayatakuwa na kupiga kelele. Maji ya vijana ya huko hayatakuwa mtu anachomoa tu anamwaga mikojo popote. Maji ya vijana ya huko hayatakuwa na maneno ya kutukanana, lakini yatakuwepo lisharibina, kwa wale wanaopenda hayo maji watayakuta. Hiyo ndiyo faida ya takwa huko akhera. Anasema hivyo Allah, wa fawakiha, watakuta matunda wacha Mungu, mimma yashtahuna, yale matunda wanayoyatamani walaji, sio watakuta matunda yaliyokuwapo peponi. Ni vitu viwili tofauti. Waweza ukaalikwa katika semina, ukaalikwa katika shughuli, wakati wa kwenda kuchukua vyakula na matunda, unawezekana wewe ukawa wa nyuma kidogo, zikawa ndizi zimekwisha pukusa, ukakuta kisukari, ukalazimika uchukue hizo zilizopo. Badala ya kukuta machungwa uliokuwa unataka, ukakuta machenza, ukalazimika uchukue hayo. Badala ya kukuta labda nyama, wewe umekuja kukuta samaki, nyama zimekwisha, tena kuku, itabidi uchukue nyama iliyopo. Sasa peponi hakuna kuchukua kitu kilichopo, utapata kitu unachotaka. Ni vitu viwili tofauti, eh? Ni vitu viwili tofauti. Wafakihati mimma yashtahun, wacha Mungu hawa wakiingia peponi watapewa matunda yale wanayoyatamani wao. Alafu Mungu awaambie kulu washrabu hanian, kuleni kunyweni hali ya kuwa mnastarehe, mna enjoy, bima kuntum taamalun, kwa mazuri mliokuwa mmeyafanya kule duniani. Allah anatangaza inna kadhalika najzil muhsinin, malipo haya ndiyo tutakayokwenda kuwalipa watu wema siku ya Kiyama. Watu wema wale wanaoshikamana na takwa.